أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال تعالى: ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم fasajadu. Kwa hakika tulikuumbeni na tukakutengenezeni sura zenu katika hali nzuri kabisa, kisha tukasema kuwaambia malaika sujuduni, kumsujudia Adam. Fasajadu, papo hapo malaika walisujudu, illa Iblisa, isipokuwa Iblis, lam yakum minas sajidin, huyu Iblisi hakukubali kuwa ni miongoni mwa waliotii Mwenyezi Mungu na wakasujudu. Qala ma mana'aka, Mwenyezi Mungu akamwambia Iblisi, kitu gani kimekuzuia wewe na kikakufanya kutosujudu? Qala ana khairun minhu, Iblisi akajibu akasema, sikusujudu kwa sababu mimi ni bora kuliko huyu uliyeniambia nimsujudie, kwa sababu khalaqtahu min narin wa khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tinin, kwa sababu umeniumba mimi kutokamana na moto, na moto ni bora kuliko udongo. Wewe umemuumba yeye kwa udongo, kwa hiyo moto ni bora kuliko udongo, na unaponambia nimsujudie yeye, ina maana umenifanya mimi nisiwe bora kuliko yeye. Hilo ndio limenifanya nikatae kumsujudia. Qala fahbit minha fama yakunu laka an tatakabbara fiha, Mwenyezi Mungu akamwambia basi teremka, ondoka humo kwenye pepo. Fama yakunu laka, haikufalii wewe, an tatakabbara fiha, kufanya kibri ndani ya hiyo pepo. Innaka minasaghirin, toka humo na ilhali wewe ni mwenye kutwezwa, ni mwenye kudunishwa, mwenye kudhalilishwa. Qala andhirni ila yaumi yub'athun, Iblisi akasema basi nipe muda wa kuishi mpaka siku wao watakapofufuliwa. Qala innaka minal mundharina, Mwenyezi Mungu akamwambia utapewa muda wa kuishi mpaka siku ya baragumu la kwanza, lakini si siku ya kufufuliwa, bali ni siku ya baragumu la kwanza. Qala fabima aghawaitani la aqudanna lahum siratakal mustaqim, Iblisi akasema basi kutokana na vile umenihukumilia upotevu mimi, basi nitawaondosha na kuwakwaza dhidi ya njia yako iliyonyoka. Thumma la atiyannahum, kisha wallahi nitawaendea, min baini aidihim, mbele ya upande wao wa kulia, nitawaendea mbele yao, wa min khalfihim, nitawaendea upande wa nyuma, wa an aimanihim, na kutokea upande wa kulia, wa an shamailihim, na nitawaendea kutokea upande wa kushotoni kwao. Wala tajidu aktharahum shakirin, yani mazingira yao yaliyoyazunguka yote nitayatumia kuwaendea wao kwa ajili ya kuwapoteza. Kutokea mbele nitawaendea kwa ajili ya kuwapoteza, kutokea nyuma nitawaendea kwa ajili ya kuwapoteza, kutokea kulia, kutokea kushoto, kutokea juu, kutokea chini, ile mazingira yao yote yaliyowazunguka, ya kheri na ya shari, ya furaha na ya huzuni, yote nitayatumia kwa ajili ya kuwapoteza wao. Wala hutowapata wengi miongoni mwao wanaokushukuru. Mwenyezi Mungu akamwambia, ukhruju minha madhuman madhuran, toka humo hali ya kuwa ni mwenye kusemwa vibaya, mwenye kudhalilishwa. Laman tabi'aka minhum, yule miongoni mwao atakayeridhika na tashwishi zako akakufuata, la amla anna jahannama, Nitaijaza jahannam minkum ajma'in, nitaijaza jahannam kutokamana na wewe na wao, nitaijaza jahannam kwa wote. Wa ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna. Alafu Mwenyezi Mungu akamgeukia Adam sasa akamwambia, ewe Adam, uskun anta wa zawjuka aljannata, kaa wewe na mkeo, kaa katika pepo. Fakula min haythu shi'tuma, kuleni katika hiyo pepo kule ambako mnataka. Wala taqraba hadhihi shajarata, wala msiukurubie mti huu, fatakuna min adh-dhalimin, mkiukurubia huo mti basi mtakuwa ni miongoni mwa walio dhulumu, mtakuwa ni katika madhalim. Hizo aya moja ni mpya leo, aya zilizotangulia ni zile ambazo tulikwisha kuzishereheshea kidogo hapo jana. Tulisherehesha tukafika bismillahir rahmanir rahim, tulitolea maelezo hizo aya mpaka pale Adam alipoulizwa, pale Iblisi alipokataa kusujudu, Mwenyezi Mungu akamwambia ma mana'aka alla tasjuda idh amartuka. Iblisi alipoulizwa hapo ikawa ndio sababu ya yeye kutoa ile chuki aliyokuwa ameificha moyoni mwake tangu enzi ile. Ushaona, tulisimama hapo. Sasa tunaendelea kutafsiri lile neno Iblisi aliposema ana khairum minhu. Iblisi alisema mimi nimeacha kumsujudia Adam kwa sababu mimi ni bora kuliko yeye. Khalaqtani min narin, mimi ni bora kuliko yeye kwa sababu umeniumba kutokana na moto. Wa khalaqtahu min tinin, na umemuumba yeye kutokamana na udongo. Maneno haya aliyekuwa akiyazungumza Iblis kumjibu Mwenyezi Mungu baada ya yeye kukataa amri ya Mwenyezi Mungu, ilikuwa ni maoni yake. Faraa bira'yihi anna an-nara ashrafa min at-tin, maoni yake hayo yakampelekea kwenye kwamba ajione kwamba yeye ni bora kuliko kilichoumbwa kutokana na udongo. Mwenyezi Mungu katika kuumba kwake aweza akakifanya kitu kikawa bora pamoja na kwamba kimetoka mahala ambapo watu wanapadharau kwa maoni yao, lakini akakifanya kuwa ni bora. Ndio maana tunasema kinachotakiwa kwa mtu ni kuangalia yule anayekuamrisha, ni kuangalia amri ya Mwenyezi Mungu, usiangalie kile kitu kwamba hiki kitu itakuwaje, mbona akili yangu haikubali. Iblisi alipotumia maoni mbele ya amri ya Mwenyezi Mungu, ikawa ni sababu ya yeye kupotea. Angalia, mchanga si kitu duni, kitu hakina maana yoyote, lakini kutokamana na mchanga, kutokamana na udongo, kutokamana chini ya ardhi, Mwenyezi Mungu hutengeneza madini ambayo yana thamani kubwa kabisa kabisa, watu wanapigania. Kutokamana na mchanga, kutokamana na udongo, Mwenyezi Mungu anatoa mafuta ya petroli ambayo dunia inakimbilia na kupiga magoti kutafuta mafuta ya petroli. Shutake hapa. Sasa usiangalie kitu ukasema hiki ni duni, hakina maana moja kwa moja. Yawezekana kwa maoni yako ukakiona kitu ni duni, kumbe Mwenyezi Mungu kajalia kuna hikma na manufaa mingi mingi sana ndani ya kitu hicho. Ibn Abbas anasema awwalu man qasa Iblis fa akhta alqiyasa faman qasa ad-dina bira'yihi qaranahu Allahu ma'a Iblis. Mtu wa kwanza aliyetumia kiasi katika dini ya Mwenyezi Mungu alikuwa ni Iblis, akakosea kiasi chake. Katika somo la usulul fiqhi kuna kitu kinachoitwa kiasi, na kiasi maana yake ni kupima.
Pima, yani unapokuwa umekabiliwa na vitu viwili, kimoja ushahidi wake wa uhalali wake au uharamu wake upo katika Qur'an au katika Sunna, kimeelezwa wazi wazi kwamba hiki kinafaa au hiki hakifai. Kingine hakina maelezo katika Qur'ani wala katika Sunna. Inakuwa nakitafutia hoja ya uhalali wake au uharamu wake katika Qur'ani au katika Sunna, nakipeleka kwenye kiasi ili nikipe hukumu ya hiki ambacho kina dalili. Nishakuta katika kiasi, nikifanikiwa katika kiasi na kihukumu hicho kitu hukumu ile ya hichi kitu ambacho kina dalili. Kwa mfano, bangi ni halali ni haramu? Bangi, niambieni tu, bangi ni halali ni haramu? Unga wa kulevya huu ni halali ni haramu? Ni haramu. Kuna yeyote atanipatia aya au hadithi iliyotaja bangi, iliyotaja unga wa kulevya? Aya au hadithi iko? Hakuna. Hakuna aya wala hadithi, lakini tunasema ni haramu. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumetumia kiasi. Kiasi ni nini? Pombe ni haramu. Ni kweli sio kweli? Kuna aya zimeharamisha pombe. Innama alkhamru walmaisiru walansabu walazlamu rijsun min amali shaitan. Ziko hadithi nyingi zimeharamisha pombe. La yashrabu alkhamra hina yashrabuha wa huwa mu'min. Shufta keva. Zimeharamisha pombe. Sababu ya pombe kuharamishwa, ndani ya pombe kuna mambo, kuna sifa ambazo zinapatikana ndani ya bangi, nako ni kulevya. Ndani ya pombe kuna vitu na sifa ambazo zinapatikana ndani ya madawa ya kulevya, ambako ni kulevya. Kwa hiyo tunasema kwa sababu ndani ya dawa ya kulevya, ndani ya bangi, kwa kuwa kuna sifa zile zilizoko ndani ya pombe, hivyo bangi na madawa ya kulevya tunayapa hukumu ile ile ya nini? Ya pombe, kwamba inama alkhamru walmaisir walansabu rijsun, kwamba bangi ni rijsu na shufuta kaifa na madawa ya kulevya ni nini? Ni rijsi. Hayana dalili, lakini tumeyapa hukumu kwa sababu ya kias. Mbo jamani, lakini hiki kias kinatumika pale itakapokuwa kitu kimoja kina dalili, kingine hakina nini. Hata unataka kukipima hichi ambacho hakina dalili, kukipimia kwa hichi chenye dalili. Ukisema unakipima hiki ambacho kina dalili, sasa ukifanyia chenyewe kiasi itakuwa ni kosa, sababu Mungu ashakihukumu tayari, kiko wazi uhalali wake au uharamu wake. Sasa unaingiza kiasi kwa sababu gani? Utakuwa umekosea. Upo? Iblis alipoambiwa amsujudie Adam, akatumia kiasi kwamba kwa sababu yeye Iblis kaumbwa kutokana na moto na kaishi na malaika, mpaka malaika wanamuheshimu na kumuogopa, na yeye huyu hajafanya chochote kile. Kwa hivyo lazima yeye atakuwa ni nini? Ni bora, na hiki sio nini? Sio bora. Ikawa kiasi yake imekosea. Ndipo Ibn Abbas anasemaje? Awwalu man qasa Iblisu, mtu wa kwanza aliyehukumu sheria ya Mungu kwa kutumia kiasi, mtu wa kwanza alikuwa ni Iblisi. Lakini katika kiasi chake hicho akakosea. Kwa mantiki hiyo akasema faman qasa, basi yeyote ambaye ametumia kiasi katika dini bira'yihi, kwa mawazo yake, ili apingane na sheria ya Mungu, qaranahu Allahu ma'a Iblis, Mwenyezi Mungu atamuweka sambamba na Iblisi, atakuwa yeye sawa na Iblisi. Waqala Ibn Sirin, wanachuoni mwingine akasema, wama ubidati ash-shamsu wal-qamar illa bilqiyas, wale watu wanaoabudu jua na mwezi Hawakufikia kwenye kuliabudu jua ila kwa kutumia nini? Kiasi. Wakakosea kiasi. Walitumia kiasi vipi? Jua liko mbali sana, mbali sana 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 tu, lakini nisikilizie likiwaka, ile joto lake tunavyolisikia hapa, na moto uko karibu hapa unachoma. Wakasema jua la choma kama moto, nalo liko mbali. Je, lingekuwa karibu lingekuwaje? Lingechoma zaidi. Kwa hiyo hili likitu la hatari, hili lazima tuliabudu kwa ajili ya uhatari wake. Kiasi. Ndio akasema Ibn Sirin, wa ma ubidat ash-shams wal qamar illa bil qiyas. Wa qala al-hukama akhtaa aduwullah. Katika mmoja katika watu wa hikma wa tafsiri anasema akhtaa aduwullahi min haythu faddala an-nara ala tin. Alikosea huyu adui wa Mwenyezi Mungu, huyu Ibilisi, kwa kule kwamba aliufanya moto ni bora kuliko udongo. Wa in kana fi darajatin wahida, japokuwa ingawa ukiangalia kwa jicho la kawaida moto na udongo zote zina daraja moja, hakuna chenye roho hata kimoja. Hii ni jamad na hii ni jamad, fi daraja wahida min haythu hiya jamad makhluq, hiki ni kiumbe na hiki ni kiumbe, kila mmoja ana nafasi yake katika ukiumbe wake. Udongo una nafasi yake katika ukiumbe wake, na moto una nafasi yake katika nini? Ukiumbe wake. Fa inna tina, lakini ukitafakari vizuri kipi kilicho bora katika hichi, ukiacha tamaa za kujiona na kujigamba, udongo ni bora kuliko moto. Udongo ni bora kuliko moto kwa njia nyingi tu. Kwanza, anna jawhara tini arrazana wasukun, tabia ya udongo utulivu na ukimya na heshima na upole na kuwa na haya na subira. Hizo ni sifa za udongo. Wadhalika huwa dai li Adam, hizo sifa hizo zilizo katika udongo na Adam kaumbwa kutokana kwa udongo, ndicho kilichompelekea Adam alayhi salam ila taubati, kwenye kutubu pale alipokosea, watawadhu na kunyenyekea, kwa sababu kaumbwa na kitu ambacho tabia yake ni utulivu na busara na subra na unyenyekevu. Fa aurathahu almaghfirati walhidayah, ikawa ni sababu ya yeye kupata nini? Maghfira na hidayah. Wa min jawhari nari, lakini maumbile ya moto alkhiffa watish, katika hali ya kuwa ni wepesi na kurukaruka kwa haraka bila kuwa na makini na kabili mambo kwa haraka, walhidda na ukali, walirtifa na kupenda kujiweka juu. Wadhalika huwa dai li Iblis, hiyo tabia ya moto ambayo na Iblis kaumbwa kutokana na huo moto ndicho kilichomfanya Iblisi awe na tabia hiyo, ikamfanya yeye akatae kunyenyekea na kutii amri ya Mungu, bali ajifanya yeye ni mtu wa juu na upapara. Wal israr, na alipoambiwa kwamba umekosea hakutaka kukiri. Fa aurathahu alhalak, na tabia hiyo ikampeleka kwenye kuangamia. Wal adhabu wal la'na washaqa, na kuingia kwenye adhabu na laana na uovu na ubaya. La pili, anna alkhabara natiqun bi anna turaba aljannati misku, ubora wa udongo, kwamba habari ziko nyingi, aya na hadithi ziko nyingi zinaeleza ya kwamba peponi ardhi, udongo wa peponi ni miski. Shufta? Walam yantiqu alkhabar bi anna fil jannati narun, habari zimetamka kwamba peponi kuna udongo na watu watalima huko, wataotesha mimea kule ya matunda. Shufta keva? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikutana na Ibrahim, alikutana na Ibrahim na Sayyidina Ibrahim. Sayyidina Ibrahim akamwambia Muhammad, ukirudi kawasomee umma wako salamu, kawasalimie salamu kutoka kwangu, alafu uambie innal jannata tayyibata turba, waambie kwamba pepo udongo wake ni mzuri. Mahali shahidi sasa, pepo Udongo wake ni mzuri. Wa annaha qi'an, na kwamba yenyewe ina mabonde na minyanyuko inayokubali kuotesha mimea. Wa anna ghirasaha subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, na kwamba mbegu ya kuotesha huko peponi, ya kuoteshea mimea na ya matunda huko peponi ni mtu kusema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Mahalu shahidi ni nini sasa hapa? Sayyidina Ibrahim anamwambiaje? Waambie umma wako kwamba anna aljannata tayyibata at-turba, kwamba pepo ina udongo mzuri. Shufta kaifa? Lakini hakuna mahala pametajwa kama motoni kuna nini? Kuna udongo. Sasa aliyoko peponi na aliyoko motoni yupi aliye bora? Shufta? Aiwa. Fadila ya tatu, anna an-nara sababu adhabi llahi li'a'daihi, kwamba moto ni chombo, ni ala ya adhabu ya Mungu kuadhibu maadui wa Mwenyezi Mungu. Mpo jamani? Moto ni kitu kibaya ambacho Mwenyezi Mungu anakitumia kuwaadhibu watu wabaya. Shafta, siku nyingi, yani mara nyingi kwenye hafla za harusi huwa napendaga kuwarekebisha watu lugha wanaikosea kuhusu ndoa. Wanasema watu wakifunga ndoa wanasemaje? Wamefunga pingu za maisha. Mimi nawarekebishaga, nawaambia hapana, ni makosa kutumia hiyo lugha, kwa sababu pingu ni kitu kibaya kinachotumika kumdhibiti mtu mbaya. Wakati Qur'ani imetaja kuwa ndoa ni nini? Ni neema, na neema haiwezi ikawa ni kitu kibaya. Ukiifananiza ndoa na kitu kibaya, ina maana unataka kuwaambia watu jamani, hii ndoa ni kitu kibaya ambacho kinatumiwa na jamii ili kuwadhibiti watu wabaya, kama ilivyo pingu inatumiwa na watu ili kuwadhibiti watu wabaya. Shufta lugha ya kimakosa. Kwa hivyo tukirudi kwenye maudhui yetu, moto ni kitu kibaya ambacho Mwenyezi Mungu anakitumia kuwaadhibu watu wabaya ambao wanaitwa nani? A'daullah. Walaysa turab sababan liladhab, lakini hakuna mahala pamesema kwamba udongo ni sababu ya nini? Sababu ya adhabu. Udongo ni nini? Ni bora minan nar. Alikosea Iblisi, ndio anasema qasa Iblisi fa akhtaa. Sababu ya nne, fadila ya nne ya udongo, anna tina mustaghnin anin nar, kwamba udongo wenyewe hauhitaji moto. Wannaru muhtajatun ila makan, na moto ili uwe moto, ili uwake, unahitaji mahala pa kukaa ili uwake, na hauna mahala pa kukaa isipokuwa wapi? Ardhi. Lakini ardhi haumuhitaji moto, lakini moto unamhitaji udongo. Shufta kaifa. Ya tano, anna turab masjidun wa tahur, kwamba udongo Mwenyezi Mungu kaujalia kuwa ni nini? Ni msikiti, na kaujalia kuwa ni tahara. Hadithi ya Mtume inasema utitu khamsan lam yutahunna ahadun qabli, nimepewa mambo matano hajapata kupewa mambo matano hayo nabii yeyote kabla yangu. Akataja haya mambo matano akasema wajuilat liya al-ardu masjidan wa tahura, imejaliwa ardhi kwangu na kwa umma wangu, imejaliwa kuwa ni msikiti na ni kitu cha kujitaharishia. Yaani popote uwapo, popote uwapo, ukitaka kuswali masjiduka amamak, nyumbani kwako, shambani kwako, ofisini kwako, masjiduka. Ardhi yote ni msikiti kwa Muislamu. Swali popote ulipo, swala yako inakubaliwa. Kipata maji tawadha, usipopata maji, ardhi ni kitu cha kukutaharisha kama huna tahara. Masjidan wa tahura. Shifta kaifa. Sasa ndio anasemaje katika jumla ya ubora wa udongo dhidi ya moto, anna turaba masjidun wa tahur wan-naru takhwifun, wan-naru takhwifun Na moto ni kitu cha kufanyaje? Cha kuwatisha watu, cha kutaka kuwatisha maadhabu, kuwatisha maadui wa Mwenyezi Mungu, kuwatishia watu. Ibn Abbas akasema tena mahala pengine, kanat at-ta'a aula bi Iblis min al-qiyas. Alichokuwa anatakiwa Iblis ni kutii amri ya Mwenyezi Mungu. Ilikuwa aangalie anayemwamrisha ni nani, asiangalie anaamrisha kwa ajili ya kitu gani. Angalia amri inatoka kwa nani. Ndio ilikuwa anatakiwa hivyo, badala kufanya kiasi na ijtihadi na kuleta ubishi. Shafta wal qiyasu fi mukhalafati an-nas mardudun wa batil. Mtu unapotumia kiasi ili upinge sheria ni jambo lisilokubalika. Kama anna al-ijtihada fi mukhalafati an-nas batil na mardud, kama ambavyo ijtihad, mtu anapoacha nas, kuacha dalili aya au hadithi akafanya ijtihad, yani aya imeeleza kwamba ile jambo lipo, alafu akasema nafanya ijtihadi ili niache hii amri hii, ni kosa. Kufanya kiasi kuacha sheria ni kosa, kufanya ijtihadi kwa ajili ya kupinga sheria ni kosa. Qala fahbit minha, Mwenyezi Mungu akamwambia baada ya kukosea na kufanya kibri, ilikuwa takiwa baada ya kukosea ndio kwamba umekosea, kwa nini umefanya hivyo? Ilikuwa apige magoti anyenyekee, lakini hakutaka kupiga magoti na kunyenyekea, bali akazidi kufanyaje? Kutakabbar, ana khairum minhu. Mwenyezi Mungu akamwambia fahbit minha, ay ahbit minas samaa, akamwambia kwamba teremka kutoka mbinguni, teremka kutoka peponi. Wa min suratika, pia teremka, ondoka, ondoka kwenye hizo sura ulizo nazo, allati anta fiha, sura ambazo wewe uko katika sura hizo. Si alijifakhirisha kwamba ni mzuri, ana sura nzuri, yuko mahala pazuri. Mwenyezi Mungu akamwambia kwamba ondoka mbinguni, ondoka peponi, ondoka mbinguni, pia kwenye hiyo sura ulionayo ambayo umejiona nayo kwamba ni mzuri, ondoka kwenye hiyo sura, utakuja kwenye sura nyingine. Iftakhara bi annahu jamilun makhluq min an-nar, kwa sababu alijigamba kwamba ni mzuri, kaumbwa kutokamana na moto. Fashuwihat suratuhu bil idlam, akafukuzwa akalaaniwa na sura zake zikageuka zikabadilika. Alipokuwa mbinguni akimsujudia Mwenyezi Mungu, sura zake zilikuwa ni ng'avu. Alipolaaniwa sura zake zikabadilika, zikawa ni kiumbe wa ajabu kabisa kabisa, na mapembe kama ya nyati, meno marefu, shuta kefa yamekaa, ukimuona tu kabla hajakukemea unazimia kwa ubaya wa sura yake alivyo. Sura zake shuiat suratuhu, unaringa kwa uzuri. Huo uzuri hukuumba wewe, hukutengeneza, umetengenezwa. Yule alikutengenezea hizo sura unazoringa nazo ndiye anayekuamrisha usujudu. Mtii ili sura zako zibaki katika hali nzuri. Fakadhalika kullu man takabbara wa ta'ala, na hivyo ndivyo ilivyo kila mtu ambaye anafanya kibri na kujiona, fa inna Allaha yujazihi bil'aksi, Mwenyezi Mungu anampa malipo tofauti na vile alivyo. Yaani kujifanya kibri maana kujifanya kuwa mkubwa, sio kufanya uko juu. Mwenyezi Mungu anakufanya, anakushusha bila wewe kujua. Ukijifanya wewe mzuri, Mwenyezi Mungu anaondoa taratibu bila wewe kujua, hizo sura zinakuwa mbaya hizo. Makana yarju bi annahu yad'uhu fil adallin, Mwenyezi Mungu atamweka katika watu waliodhalili sana. Qala al ulama, ulama wanasema kana qabla khalqi Adam khalqun yaishuna fil ardi, ilikuwa kabla Adam hajaumbwa. Kwa yule jamaa alinizoea. Sikiliza vizuri, nakuja kwako sasa. Kabla Adam hajaumbwa kulikuwako watu walikiishi ardhini, yuqalu lahumul hinnu walbinnu. Watu hawa walikuwa ni mataifa mawili. Taifa moja linaitwa Hinnu na taifa jingine linaitwa Binnu, na katika kila moja kuna koo nyingi chini yake. Hili Hinnu kuna koo nyingi na Binnu kuna koo nyingi. Walikuwa wanaishi ardhini.
Faafsadu fil ardi, katika maisha yao walifanya ufisadi, uovu, waliuana sana, wakamwaga sana damu. Walimwasi Mwenyezi Mungu, walifanya ufisadi, waliuana, walimwaga sana damu. Ndio maana kwenye Suratul Baqara Mwenyezi Mungu alipowaambia malaika, wa idh qala rabbuka inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa. Mwenyezi Mungu alipowaambia malaika, mimi nitaweka khalifa katika ardhi, malaika wakamwambia Mwenyezi Mungu, ya Allah, utapeleka humo ardhini mtu anayefanya ufisadi na kumwaga damu? Sasa hapa kuna kujaga swali, malaika walijua wapi kwamba kuna ufisadi na kumwaga damu wakati ni Adamu ndio analetwa ardhini? Jibu ni kwamba palikuweko watu kabla ya Adam. Malaika walijifunza, waliona kwao ufisadi na uuaji na umwagaji damu na uovu mwingine. Walikuwa wanaitwa Hinnu na wengine Binnu. Faafsadu fil ardi wasafaku dimaa, walifanya ufisadi katika ardhi, walimwaga damu kwa kuuana. Fa arsala Allahu aljinna, Mwenyezi Mungu akawatuma majini, akawapa nguvu kubwa kuliko Hinnu na Binnu. Fakataluhum, jini wakafanya vita na Hinnu na Binnu. Jini wakapata ushindi, wakawaua na kuwamaliza Hinnu na Binnu. Faajlauhum min al-ardi, wakawatoa na kuwafukuza katika ardhi. Fasakana aljinnu al-arda, hapo jini wakawa wanaishi wapi? Katika ardhi. Kuna ulama wa tarikh wanasema huenda hakuna wanadadavua wanakisia, huenda Yaajuja na Maajuja ni katika hawa Hinnu na Binnu waliposhindwa katika mkowoto wa majini, waliondoka ardhini wakakimbia wakaenda kwenye milima ya Caucasus. Halafu walipokaa wakawa wengi, binadamu wakaenda kukaa jirani na wao, wakawafanyia ubaya na mauaji makubwa, mpaka alipokuja Dhulqarnaini akaja akawaweka chini ya ukuta, nyuma ya ukuta, nyuma ya chini ya ardhi, chini ya lijilima likubwa. Dhulqarnaini akawamiminia lijikuta la shaba huko, hawawezagi kutoka mpaka siku ya kiyama watakuja kutoka. Wanasema huenda Yaajuju na Maajuja ndio hao nani? Ndio hao Hinnu na Binnu. Halafu hawa jini nao fa afsadu, habari ni hiyo hiyo. Wakakaa baada ya muda mrefu wakajisahau, wakafanya ufisadi katika ardhi na uovu mwingi. Fa arsala Allahu almalaikata, Mwenyezi Mungu akatuma kikosi cha malaika. Faqataluhum sharra qitla, malaika wakaja wakafanya vita na majini, wakawaua mauaji mabaya sana, wakawashinda wakamaliza sana. Wa athnaa audati almalaikata, pale malaika walipokuwa wakirudi kwenda mbinguni, sasa washamaliza vita na jini huko, wajadu iblisa wa huwa saghir, wakamkuta Iblisi amefanyaje? Ana manga manga, ana hang tu. Wakamchukua Iblisi, wakasema mtoto tutamfanyaje mtoto? Wakamchukua wakapanda naye mbinguni. Umeelewa nini sasa? Umeelewa nini hapo? Vita kati ya malaika na majini. Majini wakapigwa sana. Wakati wanarudi malaika mbinguni, wakamkuta wazazi wake washauawa au wamekimbia. Ina maana Ibilisi alikuwa ni nani sasa? Aiwa, wakamchukua wakapanda naye kwenda mbinguni. Fasa'adu bihi ila samaa fatarabba indahum, akawa anaishi mbinguni na malaika, akakua. Fataallama indahum alibadata walilmi, Akajifunza kutoka kwa malaika, akajifunza ibada na akajifunza ilmu kutoka kwa malaika. Sasa anaishi nao, malaika wanampa chakula tu. Malaika wao hawali, lakini wanakitafutia nini? Chakula kinakula. Mpaka kikakuwa kinaona malaika wanaofanya ibada kinawaiga, malaika wanaofanya ilmu kinawaiga, likapata likawa na ibada kubwa na ilmu kubwa. Shufta, ilmu kubwa na ibada kubwa. Faulia siasata ma baina samaa wal ardhi, kwa sababu ya ilmu na ibada alikuwa kubwa, akateuliwa akawa ni kiranja wa kusimamia kikosi cha malaika kinachoendesha mambo yaliyoko kati ya mbingu na ardhi. Akawa ni kiranja. Shufta keva, wajua mtu mbaya akishapata kacheo kadogo, lakini mtu mzuri cheo kidogo yuko pale pale, cheo kikubwa yuko pale pale mwenyewe, mali kidogo yuko vile vile, mali nyingi yuko vile, wala huwezi kumwona yuko tofauti. Mtu mzuri, nafsi njema hii. Huyu kacheo kadogo, shufta kefa, akawa anajiona ni mkubwa. Shufta alikuwa, ulama wanasema katika cheo chake hiko alikuwa na nini? Na ahwali. Na hizo ahwali maana yake alikuwa akionyesha miujiza, vitu vya miujiza na karamati, mpaka malaika walikuwa wakimuona anapoonyesha mambo wanamuogopa malaika. Lakini kumbe malaika hawajui kama huyu ni nini? Ni bomu. Bomu litakuja kulipuka bado tu. Nyinyi hamlijua, Mwenyezi Mungu analijua. Shukran kema. Shaelewa jamani? Ndio maana ulama wanasema hivi, Mwenyezi Mungu alikuwa wakati Ibilisi akifanya ile ibada na elimu yake, amesamishwa, amekabidhiwa ukiranja wa kikosi kinachosimamia mambo ya baina samaa na ardhi. Pamoja na ibada yake hiyo, Mwenyezi Mungu alikuwa hampendi. Alikuwa hampendi kwa sababu gani? Kwa sababu anajua mwisho wake utakuwa nini. Malaika walikuwa hajui. Wakati Umar ibn al-Khattab na masahaba wengine wale ambao mwanzoni mwa maisha yao walikuwa wakisujudia masanamu, Mwenyezi Mungu alikuwa anawapenda. Upo? Alikuwa anawapenda si kwa sababu ya kusujudia kwao masanamu, bali alikuwa anawapenda kwa kuzingatia nini? Mwisho wao watakuja kuwaje. Ndio hivyo hivyo. Hapo watu wengi sana wamesilimu. Wamesilimu wakawa watu wazuri kabisa kabisa kabisa. Kabla hawajasilimu Mwenyezi Mungu alikuwa anawapenda, alikuwa hawapendi? Mwenyezi Mungu alikuwa anawapenda. Alikuwa anawapenda kwa ukafiri wao? La, bali kwa kuzingatia nini? Mwisho wao watakuja kuwaje. Huyu Ibilisi alikuwa ni alim mutaabid jiddan. Mwenyezi Mungu alikuwa hampendi. Lakini Mwenyezi Mungu ni sabur, hamfanyiagi haraka mtu. Utakwenda utaenda tu. Mwenyezi Mungu alikuwa hampendi kwa kuzingatia nini? Mwisho wake. Ibilisi kacheo kadogo yatakabbar. Faraa alipopewa usimamizi na uongozi wa kikosi cha malaika kinachoendesha mambo yaliyo baina ya mbingu na ardhi. Mnajua katika ulimwengu huu kila mahala kuna malaika wanasimamia, sisi hatuwaonagi. Mambo ya mvua, mambo ya milima, mambo ya nafsi, mambo ya binadamu, mambo ya riziki, shutakeva, kuna malaika. Malaika ni wengi sana, sisi hatuwaonagi. Faraa li nafsihi, kwa kacheo hako akajiona anna lahu sharafan wa adhama, kama yeye ana usharifu na ukubwa. Falidhalika fadhalika alladhi da'ahu ila al-kufri, hiko hako kacheo hako na huko kujiona ndiko kulikompelekea yeye kukufuru. Alipokufuru, famasakhahu Allahu shaitanan rajima, Mwenyezi Mungu akambadilisha sura zake na kumfanya kuwa ni nani? Ni shetani mwenye kuvugumizwa kwa vimondo vya moto usiku na mchana. Fa idha kanat, ulama wanasema fa idha kanat khati'atu ar-rajuli fi kibrin fala tarjuhu, ikiwa makosa ya mtu amefanya makosa kwa sababu ya kibri, Huyo usitarajie kujirekebisha, hawajirekebishaji huyo. Wa idha kanat khati'atuhu fil ma'siyah farjuhu, lakini kama kosa lake ni kukosea tu hivi hivi kwa bahati mbaya ya maumbile ya ubinadamu, si kwa sababu ya kibri na dharau, huyo kuwa na matumaini, usimkatie tamaa, iko siku ya masiku ataongoka huyo. Anasema hivyo kwa ajili ya nini? Kufananiza hali ya Ibilisi na Adam. Adam kakosea, Ibilisi kakosea, lakini aliyerudi na kupokelewa ni yupi? Aiwa, kwa sababu kosa lake halikutokana na kibri, ilikutokana na udhaifu wa kibinadamu, tamaa. Kilichompeleka Adamu apotee ilikuwa nini? Tamaa. Tamaa alipataje? Maana aliambiwa ukila huu mti utakuwa ni mfalme wa milele, hutokufa. Watu wanapenda kuishi, sio? Kuku kupenda kuishi kutoka kurithi kutoka kwa babu yetu, sio? Sema aibu hata nionje. Tamaa. Huyu kosa lake ilikuwa ni nini? Kibri, kujiona kwamba yeye ni bwana. Kwa hivyo kama mtu kosa lake kutokana na kibri, huyo usimtarajie kwamba atajirekebisha. Lakini yule ambaye kosa lake latokamana na ubinadamu na udhaifu wake wa kawaida wa kimaumbile, huyo mtarajie kwamba iko siku ya masiku atajirekebisha. Falidhalika qala sallallahu alayhi wasallama, na kwa sababu hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la yadkhulul jannata man fi qalbihi mithqalu dharratin min kibrin, hataingia peponi mtu yoyote ambaye moyoni mwake mna uzani wa dharra ya kibri, haingii peponi huyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu kiburi chake. Peponi wanaingia watu wanyenyekevu. Umevaa nguo nzuri, umezipiga pasi, alafu unaambiwa ufanye nini? Usujudu chini. Umejinawa vizuri, weka uso wako chini bila kujali kuna busati hakuna busati, hata kwenye mchanga wewe sujudu na nguo zako safi hizo. Hiyo inakulea nini? Unyenyekevu, inakupeleka peponi. Lakini kiburi, kanzu yangu nzuri namna hii bwana, mtasujudije kwa chafu hapa? Hapana bwana, takataa. Kiburi kiko hivyo. Kiburi chake hakitomfanya anyenyekee. Pepo ni ya wanyenyekevu, ibada ni ya wanyenyekevu, utiifu ni ya wanyenyekevu. Lakini kufuru ya watu wenye kiburi na kukataa kunyenyekea. Ndio Mtume akasema la yadkhulul jannata man fi qalbihi mithqalu dharratin min kibri, hataingia peponi yule ambaye moyoni mwake kuna nini? Kuna kibri, hata kama kibri hiko ni saizi ya dharra. Dharra kisijui Kiswahili inaitwaje? Dharra ni kama vile kama hapa kwenye meza hapa pana vumbi vumbi, nikiweka mkono wangu hivi alafu nikapuliza, kila kimoja kitakachoruka kutokana na vumbi hili lililoshikamana hapa, kila kimoja kitakachoruka kinaita nini? Dharra. Kadogo sana, sio? Au pindi itakapokuwa nyumba, paa la nyumba yako limetoboka, asubuhi saa 3 saa 4 jua limewaka, kuna mstari wa mwanga unaingia kwenye hilo tundu. Ule mstari wa mwanga ukiuangalia hivi, katikati yake unaona kuna vidudu vidogo sana vinazunguka. Sasa hivyo kila kimoja katika hicho kinaleta nini? Dharra. Mtume anasema hatoingia peponi yule ambaye moyoni mwake kuna kibri, hata kama kiburi hicho udogo wake ni kama vile dharra, hatoingia peponi huyo. Yanahu maa Iblis. Sahaba mmoja akamuuliza Mtume akamwambia, ya Rasulullah, inna ar-rajula yuhibbu an yakuna thawbuhu hasanan wa na'luhu hasana. Ya Rasulullah, unasema hivyo inakuwaje? Mbona binadamu kimaumbile yao wanapenda kuwa nguo yake nzuri, apendeze, viatu vyake vizuri, apendeze, achane vizuri, apendeze, kila mtu anapenda hivyo. Sasa kama kiburi mtu huingii peponi inakuwaje? Mtume akamwambia, kiburi si kupendeza. Kiburi haina maana kupendeza, sio kiburi. Inna Allaha jamilun yuhibbul jamala, Mwenyezi Mungu ni mzuri, apenda uzuri. Mwenyezi Mungu ni mzuri, apenda vitu vizuri. Alkibri min ghamti nnasi, shufta kaifa? Alkibri min ghamti nnasi, albitr batru alhaqi wa ghamti nnasi. Alkibru min batri alhaqi wa ghamti nnasi. Kibri Ni kupinga haki. Haki inakuja ukaipinga. Wa ghamtu nnas, na kudharau watu. Hicho ndio kibri. Iblisi aliambiwa nini? Asujudu. Hiyo ni haki, sio haki? Ni haki kwa sababu imetoka kwa nani? Kwa Allahu jalla jalalu. Amsujudie nani? Adam. Akapinga haki, akamdharau Adam. Batri alhaqi wa ghamti nnas, hicho ndio kibri. Lakini kupendeza sio kiburi. Vaa nguo nzuri, kofia nzuri, viatu vizuri, laisa kibri hadha. Falidhalika, kwa sababu ya kibri, qala iblisu bataran wa ghamtan. Iblis maneno aliyojibu kumwambia Mwenyezi Mungu ilikuwa ni nini? Kupinga haki na dharau. Akasemaje? Kutokana na kupinga haki na dharau alisemaje? Ana khairun minhu, mimi ni bora kuliko yeye. Khalaqtahu min tinin wa khalaqtani min narin, umemuumba yeye kutokana na udongo na mimi umeniumba kutokana na nini? Na moto. Neno hilo limezaliwa na kibri. Imam Malik anasema balaghani anna awwala ma'siyatin kanat fil hasadi wal kibri. Sasa Mwenyezi Mungu aliumba dunia akawaacha watu na hasadi. Hasadi maana yake ni nini? Kuchukia watu kupata kheri ya Mwenyezi Mungu. Ndio hasadi. Mtu akipata na kheri wewe unachukia, roho inakuuma. Mtu akifanikiwa roho inakuuma. Mtu akiboreshwa akafanywa bora, bahati yake, tunu yake, wewe unaona unachukia. Hiyo ni hasadi. Hasadi ndio dhambi ya kwanza ilifanyika mbinguni. Hasadi ndio dhambi ya kwanza ilifanyika wapi? Ardhini. Kibri ndio dhambi ya kwanza ilifanyika mbinguni. Kibri ndio dhambi ya kwanza ilifanyika ardhini. Ardhini dhambi gani ilifanyika ya hasad? Mtoto wa Adam aliambiwa na baba yake, amri ya Mwenyezi Mungu, amuoe mdogo wa nduguye na nduguye amuoe dada yake yeye. Ni amri ya Mwenyezi Mungu. Akasema, dada yangu ni mzuri bwana, siwezi kumwachia amuoe. Bwana, tamuoa mimi. Kumbe ni amri ya Mungu mwanangu. Si unajua Adam alikuwa anazaa watoto wawili wawili, eh? Mapacha, wa kiume na wa kike, wa kiume na wa kike. Wa kiume wa uzao wa pili anamuoa wa kike wa uzao wa kwanza. Wa kiume wa uzao wa kwanza anamuoa wa kike wa uzao wa pili. Ilikuwa ni sheria kwa Adam. Alafu baadaye sheria hiyo ilifutwa, ilinasihiwa. Huyu akasema hapana, dada yangu ni mzuri bwana. Dada yake yani yule aliyezaliwa naye tumbo moja, uzao mmoja, ni mzuri bwana, siwezi kumwachia. Akamwambia dada, hapana, nitamwoa mwenyewe. Akamwambia la, hii ni amri ya Mungu. Kama unabisha, hebu toeni sadaka, kila mmoja atoe sadaka kwa alicho nacho, alafu litakuja jibu. Huyu hawa watoto, mmoja alikuwa anaitwa Habil na mwingine Kabil. Kabil alikuwa ni mkulima, Habil alikuwa ni mfugaji. Habil akaingia zizini akatoa likondoo likubwa, lile kubwa kuliko yote, alitoa sadaka. Na Kabil alikuwa ni mkulima, akaingia kwenye store akatoa ngano ile iliyokishatobolewa, imeoza, imebunguliwa, akatoa sadaka. Shida keva. Katika sheria yao sadaka haziliwi. Katika sheria yetu sadaka zinafanyaje? Tena watu wanapigania hasa. Mtu anastaafu kutoka serikalini alafu anaanza kunyemelea hata msikitini ale sadaka. Sheikh keva. La hawla wala quwwata illa billah. Balwa. Kwetu tunakula sadaka. Mtihani. Sadaka wakati huo ukitoa sadaka unaiweka mahala unanyamaza. Halafu unateremka moto kutoka mbinguni, unaiunguza ile sadaka, inawaka vuu, inaungua. Hii ni dalili kwamba sadaka imefanyaje? Imekubaliwa. Isipounguzwa, moto usipoteremka, ina maana sadaka hiyo haijakubaliwa. Kuweka huyu mashuka yake ya ngano na huyu akaweka kondoo lake, dume lake la kondoo, ukateremka moto ukaja ukaliunguza lile kondoo, ngano yake ikabaki pale pale.
Hapo hapo akachukia. Haiwezekani uonekane wewe ni bora kuliko mimi. Ina maana wewe utataka kumuoa dada yangu na sadaka yako imekubaliwa kuliko yangu, ina maana wewe ni bora kuliko mimi, haiwezekani. La aktulannak, nitakuua lazima. Shota. Na kweli akafanyaje? Akamuua ndugu yake. Dhambi ya kuua, dhambi ya kwanza ya kuua imetokana na nini? Hasad na kibri. Umeambiwa na baba yako ambaye ni nabii wa Mungu, ti amri ya Mungu. La, sitaki. Kaua nduguye. Dhambi ya kwanza ilifanyika wapi? Ndio maana Mtume akasema alhasad yaakulu alhasanati kama taakulu an-naru alhatab. Hasad, wivu, unakula thawabu za mtu kama vile moto unavyokula nini? Kuni. Mpaka hapo tumeelewa nini jamani? Ibilisi alikuwa nani? Akapata kacheo kadogo, kacheo hiko kakafanya ajione, akakataa amri ya Mwenyezi Mungu, akalaaniwa, akaambiwa nini? Ahbit minha. Lakini ulama wanadondoo zao wanazitoa katika Mwenyezi Mungu alipomwambia Adam, ondoka, toka peponi. Inasimuliwa, sikiza, kuna habari nzuri sana hapo, ingawa muda umeisha, nataka niseme haraka haraka. Yurwa annahu lamma uhbita Adam ila al-ardi faasha fiha zamanan. Adam alipotolewa peponi, tutafika kukueleza alitolewa vipi, bado tutafika tafsiri yake, lakini nataka kuuliza habari ya Ibilisi. Alipoteremshwa Adam kuja ardhini, aliishi humo ardhini muda kadhaa. Aliteremshwa, ulama wanasema wakati anateremka alishuka ardhini, alishuka kwenye milima ya ardhi moja inaitwa Sarandid au Sarandib. Sarandid au Sarandib. Sarandid na Sarandib hii kwa leo inaitwa inaitwaje? Sri Lanka. Shifta keva aliteremka huko. Wakati anateremka alikuwa na baadhi ya vijiti vya miche ya kutoka peponi. Mahala panaitwa aliteremsha Basra, Lutubia, Basra Iraq. Wakawa wanatafutana, Adam anamtafuta Hawa na Hawa anamtafuta Adam. Wakati Adam akitembea, vile vijiti vyake alivyokuwa navyo kutokea peponi, alikuwa kila akipita mahala anachomeka, akipita mahala anachomeka, akipita mahala anachomeka. Shaona? Kutokamana na vijiti vile alivyovichomeka Adam, ndio wanasema wanawachuoni kwamba ndio maana ardhi ya India, bara Hindi. Bara Hindi, tukisema bara Hindi tunakusudia nini? India yenyewe, Sri Lanka, Burma, Pakistani, Bangladeshi, shuta kema ndio ardhi bara Hindi hiyo na zinginezo. Sema duniani kote ambao kuna matunda mengi na mazuri bara Hindi, kwa sababu ya baraka ya vijiti vya nani? Vya Adam. Manukato ya aina zote, manukato ya nguo, manukato ya chakula, yote yatokea wapi? Akina hiliki, akina mdarasini, akina tangawizi, akina pilipili manga, perfume za chakula hizo, perfume, aina zote za perfume, asili yake ni wapi? Kwa sababu ya vijiti vya nani? Mpo jamani? Akaja Adam akizunguka mpaka akaja akakutana na Hawa. Wapi? Akakutana naye Makka, kwenye viwanja vya Arafa. Wakajuana, Hawa akamjua Adam, Adam akamjua Hawa.
Kwenye ule Jabal Arafa, kile ule mlima unaitwa Jabal Arafa, unaitwa Arafa kwa sababu amejua, walijuania hapa. Hawa alimuona mbele Adam yule anakuja, akakaa, akampa mgongo hivi kama hana habari naye bana. Kumbe naye alikuwa akilia pia akitafuta. Ajifanya hataki, kumbe hataka Mpaka Adam alipofika. Faasha zamanan, Adam akaja akaishi ardhini kwa muda mrefu, miaka mingi. Wa huwa kana qawiyan biimani, alikiishi ardhini alikuwa na nguvu kwa imani yake, wa ilmi, na ilmu yake, wa taubati, na tauba yake, kwa sababu alikuwa ashafanya toba, ashakuwa ni bora, ni msafi, ashatakasika mbele ya Mwenyezi Mungu, alikuwa na nguvu, hata Ibilisi alikuwa hamkaribii tena. Thumma ba'dahu, baada ya kuondoka Adam kwa miaka mingi, dhaufat dhurriyatuhu, watoto wake, kizazi chake walidhoofika kama vile sisi tulivyo madhaifu. Fakana Iblisu yatihim, walipokuwa ni madhaifu kiiman, kiilmu na kitauba, walipokuwa ni madhaifu, Ibilisi alipogundua kwamba ni madhaifu, akawa anawajia ayanan, wazi wazi, lilidlali bihim, na kuwapa tashwishi ili awapoteze. Fahayya Allahu rajulan malikan qawiyan ismuhu Mihlayil, Mwenyezi Mungu akamwandaa katika kizazi cha Adam mtu mmoja mwenye nguvu, akampatia ufalme, akamjalia awe mfalme, mpaka kwenye ufalme alikuwa na nguvu. Mtu huyo alikiitwa Mihlayil, alikiitwa Mihlayil. Huyu Mihlayil na jeshi lake wakapambana na Ibilisi na jeshi lake. Ibilisi anakuja na watu wake, anawapoteza wanadamu. Mihlayil akamwambia, wewe ushike adabu yako. Kwa nini unaambia hivyo? Kaja na jeshi, Mihlayil akaja na jeshi, zikapigwa. Mihlayil na jeshi lake wakawatoanga Ibilisi na jeshi lake, wakatoanga kikweli kweli, wakawapiga kikweli kweli, hata ghalabahum wa qaharahum wa akhrajahum min al-ardh, wakawafukuza katika ardhi, ila al-kuhufi wal-juzuri, wakakimbilia kwenye mapango na kwenye visiwa vya bahari. Tangu wakati huo mpaka leo makao yao hawa jamani wapi? Ni mapango na visiwa vya bahari. Fadara Iblis alqarat alkhams, Iblis akawa anatafuta mahala pa kutengeneza upya mamlaka yake, akazunguka katika mabara yake, mabara yote matano. Fakhtara, akachagua kisiwa cha Bermuda. Faassasa mamlakatahu hunak, akatengeneza mamlaka yake huko. Bermuda mwaijua jamani? Bermuda ni kisiwa, wana taarifa wanasema muthallath Bermuda. Bermuda Triangle ni kisiwa kina sura kama ya sambusa, pembe tatu. Kiko baharini baina ya Miami. Miami iko wapi? Amerika, na Puerto Rico. Puerto Rico ni nchi, Jamhuri ya Puerto Rico, watu wa Puerto Rico. Hapa katikati hapa. Mbo jamani, eh? Nenda kwenye YouTube andika Bermuda Triangle. Hata Kiarabu andika, hata wenye kutumia Kiarabu andika tu Muthallath Bermuda, zitakuja habari zake. Faasasa mamlakatahu hunaka. Falamma, alichagua huko kwa sababu wakati huo eneo hilo halina watu. Kwa kama kukaa mbali. Hawa wametoanga namna hiyo, hata nikae mbali nao kwa usalama wangu na kizazi changu. Falamma intashara albasharu watatawaru wasakanu tilka almantiqa, lakini walipozaana wanadamu wakawa ni wengi, wakasambaa katika ardhi, wakenda wakaishi mpaka eneo hilo lililo jirani na Bermuda. Khafa Ibilisi alipatwa na hofu an yakhsira mamlakatahu, asibe akakosa tena mamlaka yake, kama khasira mamlakatahu maa Mihlayil, kama vile alivyokosa mamlaka yake wapi? Wakati wa vita vyake na Mihlayil.
Faamida ila khatfi sufun wal qawarib wat ta'irat, akapanga mkakati maalum, ikawa nyenzo za usafiri zote za binadamu anaziteka. Mpaka leo hii eneo hatari baharini ni Bermuda. Meli hazikatishagi hapo, inapotea, hamuioni iko wapi. Ndege hazikatishagi hapo, inapotea. Na imeshatokea matukio mengi sana. Meli zilipotea mpaka leo hazikuonekana. Ndege ikipita tu haipotei, haipatikani, hamuioni tena. Ulama wanatoa sababu yake ni nini meli kupotea hapo, ndege kupotea hapo, sababu yake ni nini? Ibilisi aliandaa jeshi maalum la kuteka meli za binadamu na ndege za binadamu ili binadamu wasije wakagundua mamlaka ya Ibilisi yako wapi, isije wakamshambulia tena kwa silaha kali, wakamtoa akapata hasara kama alivyopata hasara wapi? Wakati wa Mihlayil. Na nielewa jamani, habari nyeti sana, nzuri sana hiyo. Mahala hatari duniani kwa meli na ndege, Bermuda, Muthallath Bermuda. Wengine wanasema muthallathu shaitan, wengine wanasema muthallathu mauti, yani pembe tatu ya kisiwa cha mauti, pembe tatu ya kisiwa cha shetani. Shifta. Wengine wanasema Masihi Dajjali yuko huko, atakuja kutokea huko. Basi msike mjua Masihi Dajjali eh? Ala kuli hali, muda umeenda, lakini tusimame hapo. Ibilisi anateka ndege za watu wapi? Bermuda. Nenda kaangalia kwenye YouTube yako, kaweke kasheheni hela, weka bango, alafu angalia. Angalia Ayub ameanza sasa. Subhanakallahumma wa bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Tafsiri jamani, somo tamu sana. Kuna imani, kuna fiqhi, kuna jiografia, kuna historia. Mnaona vitu vya namna hiyo? Aiwa. Alafu nyinyi mnasinzia, mnasinzia, sinzia. Mzee Saleh anasinzia.